Hujambo mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya Fedha Binafsi. Leo tunazungumzia kitu ambacho watu wengi wanakipuuza, kumbukumbu za matumizi. Swali ni hili: kwa nini ni muhimu kuandika kila gharama unayofanya? Je, si bora tu kutumia na kuendelea na maisha? Ngoja nikuonyeshe siri ya kujua hela yako inaenda wapi. Changamoto za kutokujua matumizi. Watu wengi mwishoni mwa mwezi hushangaa, kwa nini mshahara wangu umeisha mapema? Lakini hawana jibu kwa sababu hawakuwahi kuandika matumizi yao. Hela ina tabia moja, ikichezewa bila ufuatiliaji hupotea kimya kimya. Umuhimu wa kuandika kila gharama. Kuandika matumizi ni kama kuangalia ramani ya safari. Unajua ulipo, ulikotoka na unakoelekea. Kila shilingi unayoandika ni hatua kuelekea uhuru wa kifedha. Kumbuka, kile usichopima huwezi kuboresha. Mifano halisi ya gharama ndogo ndogo. Hebu fikiria, kila siku unakunywa soda ya shilingi 200. Kwa mwezi mzima, siku 30, hiyo ni shilingi 6,000. Kwa mwaka mmoja unatumia shilingi 72,000 kwa soda tu. Ukiandika kila gharama, utaona matumizi kama haya na kujiuliza, kweli nahitaji kutumia hivi? Faida za kuandika matumizi. Faida kuu ni hizi. 1. Unaona picha kamili ya pakasayo yako. Pili, unatambua vipaumbele, mambo na yasiyo na maana. Tatu, du kan sikkert planlegge budget. Sita, inakusaidia kekeka akiba na kuwesama. Na kehesho kabisa, unapata saksiwa wasiko maana tejaya hela yako iko wapi. Zana za kurekodi matumizi. Unaweza kutumia njia rahisi: daftari na kalamu, Excel sheet kwenye kompyuta au app za simu kama Monefy, Mint, Spendee au hata Google Sheets. Usitafute njia ngumu, anza na ile rahisi kwako. Nilipoanza kuandika matumizi yangu, niligundua natumia zaidi ya asilimia 20 ya mshahara wangu kwa vitu vidogo vidogo kama kahawa, vinywaji na snacks. Nilikata gharama hizo na ndani ya miezi 6 nilikuwa nimeokoa hela ya kutosha kuanzisha biashara ndogo. Marafiki, kumbukumbu za matumizi sio kazi ya watu wa benki pekee, ni kwa kila mtu anayetaka kufaulu kifedha. Hela yako ni jasho lako. Usiache ipotee bila mpango. Anza leo, andika kila gharama. Kumbuka, hela isiyoandikwa ni hela isiyojulikana. Marafiki, kabla hujaondoka, kumbuka, kila wiki hapa kwenye Mshauri wa Pesa tunakuletea mbinu rahisi za kudhibiti hela zako, kuokoa na kujenga uhuru wa kifedha. Asante kwa kutazama. Hii ni Mshauri wa Pesa, chaneli ya Waswahili wote, Kenya, Tanzania, Congo, USA, UK, Ulaya na kila mahali duniani. Na bonyeza subscribe na kengele ili ujifunze mbinu za kuboresha maisha yako ya kifedha, kujenga thamani na kuacha urithi bora kwa vizazi vyako. Safari ya uhuru wa kifedha inaanza hapa na inaanza na wewe.